So beautiful.
Asante. Nashukuru. Niambie. Uko unaenda?
Nashukuru. Kuna kitu nilitamani kununua dukani, lakini baada ya kuona kama vile nimesahau.
Ukaamua kunisimamisha.
Ndio mara ya kwanza nakuona hapa mtaani, lakini
Mbona mimi nakuonaga mara kibao sana. Unatoka getini kule. Nakuonaga unapita pita hapo. Hii nahisi leo kama sio mara tatu mara nne tunaonana.
okay.
Niambie.
Unaitwa nani?
Naitwa Tekla.
Nataka nipate leo nafasi nipate kusema nawe kidogo. Oh mama.
Karibu blaza.
Asante, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Mungu ni mwema. Nitapata maji ya kunywa.
Eh, maji ya kunywa unapata.
Hiyo lita 1.
Eh, utapata.
Pamoja na yogurt. Nadhani hivyo vinatosha.
Inatosha. Ya shemeji ni yogurt.
Mambo yao haya.
Eh? Ndio vitu vyao hivi.
Ndio vitu vyao hivyo. Wanapenda kunyonya nyonya na kulambaramba.
Eh, strawberry au vanilla?
Hapo sana nishasahau alitaka nini. Kwani wanapendelea nini? Strawberry, vanilla?
Wanapendeleaga strawberry.
Basi hiyo hiyo.
Eh, tuwape strawberry.
Yes.
Oh Susanna, I hope happy now. I see you fixing on down, which has gone Susanna, I hope happy now. I see you change your skin color. You hair longer now. Nakuona Paris, hapo kando ya Champs-Élysées.
Piga tena. Mido. Piga moja, mbili, tatu, tano. Yes. J Shata. Hapana. Unaziona hizi nyuzi? Hakikisha vidole vyako vinaweza kuzihesabu vyema nyuzi. Mtu anayekusikiliza kabla Oliver hajaanza kuimba, mtu anapita kabisa, ndo linaanza kupigwa lile gitaa, anajua kabisa ile ni nyimbo ya Oliver Mtukudzi. Nini kinafanyika? Ni logo au ni muri tayari ambao kashauweka ndani ya mioyo ya watu, yaani kana kwamba mtu akisikia yo Oliver Mtukudzi hivi, unanielewa vizuri? Natamani nione unapopiga kitu ibaki logo kama hivyo. Sitamani kuona kwamba una na kuita mwanamuziki kwa sababu tu unaweza kuongea. Muziki wa sasa hivi mtu yeyote anaweza kuzungumza na kamikisiwa kwenye producers na nini, kwa sababu mitandao, teknolojia ni kubwa na kaonekana ameimba. Lakini je, tutakapomleta kwenye live, tutamuona huyo mtu? Tutakapoandaa tamasha lenye live, tutakuona? Hao ndio utasema vyombo vinasumbua, tutawarushia lawama watu wa system music. Nahitaji ni kuone kwamba okay, vyombo vimesumbua, tunawaambia zima, tunapiga gita letu, tunapiga kinanda chetu, mtu anasikiliza kabisa kuna mziki huko hapa, yupo msanii mahali hapa. Nipigie nyimbo ya Oliver Mtukudzi, alafu tuone unaweza kufanya nini.
Unaona unavyozikosea? Sio, unanielewa? Ipiga alafu imba. Ile Nelia Nelia love. Unanielewa? Eh? Piga alafu imba.
Nelia, Nelia, oh, uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganiria, mwaliyanewe. Kuvilwa nemuruli echani, shinora moyo we mushinga, uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganiria, mwaliyanewe. Mwaliyanewe ganiria, mwaliyanewe. Anunazi wano bakwasendabwa ugara zebelele, uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe. Uzawore moyo ganiria, mwaliyanewe.
Oh! Naomba simama. Mido. Yaani umenifanya nashangaa. Wiki moja unaweza kufanya kitu kama hiki? Oh my God. Ui, mbona unajifanya najisikia la namna hii? Yaani unapiga mziki ambao wiki moja umepanda kwa kiwango kiasi hiki. Mwezi nina uwezo wa kuambia twende American Got Talent. Nakwambia Mido, twende American Got Talent. Na kukalisha hapa, kitu kinawekwa hapa, unapiga gitaa, unaimba. Dunia inajua kipo kipaji mahali hapa. Yaani kuna namna mtu anaimba, Mungu anajitukuza mwenyewe kwamba okay, kuna kiumbe nimeweka duniani. Yupo mtoto wangu duniani. Mungu anajitukuza kupitia wewe. Mziki ni hii kitu unayoifanya hapa. Yaani kana kwamba wakizima haya maspika hapa, Mido himba, mtu anausikia mziki, anafeel mziki, anaona kabisa niko ndani ya mziki. Unaona haya maspika? Unaona alivyo? Hakuna haya bila hiki. Yaani bila hizi news, bila hiyo tone, hakuna speaker inasikika nini? Mfano, sasa hivi tumezima, lakini unaimba tunasikiliza. Vipi? Tusipoweka maneno yetu zitasikika? Maana kwamba sisi speaker zinatutegemea, sio sisi tunazitegemea. Unanielewa vizuri Mido? Hem, nipigie natamani nipigie nyimbo yoyote ya Saida Karoli. Ikusudi tuone, je, tunapompeleka huyu mtu kwenye kacha anaweza? Ah, iloko Mido. Oh. Aish, ndo sina hela. Emu acha Mido, usinifanyie hivyo. Leo umeamua kunivuruga. Shemeji.
Hey.
Watu wanasemaga kwamba ili upate dhahabu lazima uchimbe, lakini ya kwako iko juu ya mchanga.
Asante shemeji yangu.
Unaona huyu kijana?
Ni watu imara tu wanaweza kuona kitu kiko ndani yake. Usikubali kumpoteza.
Yaani na wala yani sihitaji kufanya kosa kama hilo. Na ndio maana nimemtoa nyumbani, nimemleta mazoezini. Naogopa ataniibia shemeji yangu.
Yes. Bidhaa yoyote yenye thamani hulindwa kwa nguvu zote na akili zote. Hili ndio bidhaa.
Sawa shemeji yangu.
Basi mimi ndo mimi na kikao na mtu fulani maeneo, nadhani kwa leo tuishie hapa. Lakini umekonga moyo wangu. Leo umefanya vyema sana. Ila kuna mambo machache tunaweza kuambia. Mziki, kuna watu wengi ambao wana vipaji sana. Ukimsikia anaimba anasema oh my god, nani kashikilia nafasi yake? Nani kashikilia kipaji chake? Lakini hawatoki, hawafahamiki na muziki hawalipi ama kipaji hakiwalipi. Na sio kwenye muziki, ni kwenye aina nyingi za vipaji. Unajua tatizo ni nini? Watu wengi wanafeli katika sehemu kuu tatu. Moja, nidhamu. Nidhamu ikiwa mbovu, kipaji hakikusaidii chochote. Wewe nidhamu unayo Mido, naamini hautobadilika, utabaki hivi hivi. Kitu cha pili, uvivu. Watu wengi ni wavivu na hawaheshimu muda. Yaani akishajua ana kipaji anavimba, njoo muda mazoezi saa fulani afiki, njoo kwenye show muda fulani afiki, anakuwa mvivu, kipaji kimekufa. Kitu cha tatu, mtu wa kumshika mkono. Nani amshike mkono yule mtu, kitu kilicho ndani yake kiweze kuonekana kwenye jamii, kiweze kusafiri, kiweze kufika. Huyo ndo mtu mgumu mno kumpata. Lakini mimi niko tayari kukupata, niko tayari kuwa na wewe, niko tayari kuunga mkono. Labda nikuulize, kuna chochote unatamani kuniambia?
Kikubwa mimi tu niseme ya kwamba nikushukuru sana kwa sababu umefanyika baraka sana, kwa sababu ni ngumu sana kupata watu sahihi ambao wanaweza kusapoti kitu cha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia naomba tu Mungu azidi kukupa moyo wa upendo ili uzidi kubarikiwa, ili na mimi nizidi kufanikiwa zaidi pamoja mimi na mke wangu, kwa sababu ulikotutoa ni siri ambayo najua mimi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikushukuru sana.
Ni manyunyu ya furaha ndani ya moyo wangu kunihakikishia kwamba hautoniangusha na utaendelea kupambana. Can you go eat tomorrow? Say next. Shem, hakikisha nakula vizuri na shiba.
Hey. Usijali, kesho tutawahi. Nitamleta mazoezini mapema kabisa.
Sawa.
Haya, sawa.
Haya, msahau simu yenu. Haya Mido.
Okay.
Mbona siku njema.
Basi haina shida.
Ah.
Mungu akipenda. Sasa na hiki kiti.
Na nenda nacho kine nisaidie kuweka pale.
Okay.
Haya shemeji, bye.
Ah, bye.
Haya sawa.
Hakikisha anakula pamoja na kula eh?
Usijali shemeji yangu.
Haya. Tekla, tekla, hey. Nani?
Mie.
Nani?
Fungua utanijua.
Delia, oh, uzawore